إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mada yetu ya leo katika khutba ya Ijumaa katika masiku matukufu ya wiki katika msikiti wetu itakuwa ni kuwa na yaqeen, kuishi katika huu ulimwengu ukawa waishi na yaqeen. Inshallah tukielezea khutba utatoka na faida kuhusu huu mlango wa yaqeen. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Allah asema wale ambao wako na yaqin, alladhina yadhunnuna, wale ambao wako na yaqin, annahum mulaqu rabbihim, ya kuwa wataenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahum ilayhi raji'un, na watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu yule ambaye ametamka kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yatakiwa akiishi katika huu ulimwengu awe na yaqeen ya kuwa ataenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, atafanyiwa hisabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, yatakiwa tuifanyie hisabu nafsi zetu, kwa sababu tutaenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqa'a wa man kariha liqaa Allah kariha Allah liqa'a. Yule ambaye apenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa yuwafurahika kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah pia atafurahika kukutana naye. Na mtu kama huyo ni yule mu'min ambaye anafanya mambo mazuri katika ulimwengu akataka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha Mtume akasema, waman kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaah, na yule ambaye wachukia kukutana na Allah akafanya madhambi akafanya maasiya akawa ataka kuishi katika ulimwengu, hataki kukutana na Allah, ataka aishi milele kufanya maasiya, basi Mtume asema huyu Allah subhanahu wa ta'ala pia achukia kukutana naye. Sasa Waislamu tujiulize kuwa tuko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama wameigawanya yaqin katika thalath darajat. Tega masikio. Maulama wameigawanya yaqin ala thalathi darajat, wameigawanya mara tatu. Ya kwanza ni ilmu yaqin, ya pili ni ainul yaqin, ya tatu ni haqqul yaqin. Hizi ndo yaqin maulama wamezigawanya mara tatu, ala thalathi darajat. Ya kwanza ni ilmu yaqin, ya pili ni ainul yaqin, na ya tatu ni haqqul yaqin. Tutatoa mfano ili upate kuelewa zaidi hizi yaqin tatu ambazo maulama wamezigawanya. Kwa mfano fihi janna wa nar. Tutatoa huu mfano, kuna pepo na moto. Sasa sisi tukijua kuwa kuna pepo na moto, tutaingia katika daraja ya kwanza ambayo inaitwa ilmu yaqin. Kule sisi kujua kwamba kuna pepo na moto, tutaingia katika daraja ya kwanza ambayo inaitwa ilmu yaqin. Tushajua. Kule sisi kukubali kuwa kuna pepo na moto, tutaingia katika daraja ya pili ambayo inaitwa ainul yaqin. Ya kwanza kule sisi kujua, kwa sababu waweza kujua lakini usikubali. Lakini kule sisi kujua, tutaingia katika daraja ya kwanza ambayo inaitwa ilmu yaqin. Baada tushajua kwamba kuna pepo na moto, tukakubali kwa dalil kwa Qur'an, dalil kwa ahadith, kule sisi kukubali kunaitwa ainul yaqin. Kule sisi kujua ya kwamba tumekubali, tukajua tukakubali, kisha mwisho watu wa peponi wataingia peponi na watu wa motoni wataingia motoni. Hii inaitwa haqqul yaqin, kwa sababu waweza kujua ukakubali, lakini ukasema imeumbwa tu, watu wa peponi hakuna kuingia peponi, watu wa motoni hawaingii motoni. Lakini Muislamu wa hakika yatakiwa akubali, yatakiwa ajue mwanzo, aingie katika daraja ya kwanza ilmu al-yaqin. Kisha Muislamu huyo huyo yatakiwa akubali, baada shajua akubali, aingie katika daraja ya pili ambayo inaitwa ainul yaqin. Baada ashakubali, yatakiwa aingie daraja ya tatu, ajue, akubali, kisha mwisho watu wa peponi wataingia peponi, watu wa motoni wataingia motoni, ambayo inaitwa haqqul yaqin. Nadhani kwa hizi mfano, huu mfano mmoja nimefahamika ama imefahamika hizi daraja tatu za yaqin. Tuangalie katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza nini kuhusu yaqin. Ayat ni nyingi, lakini tutasoma baadhi za ayat dalil ya yaqin ambazo ziko katika Qur'an. Ukifungua fi surati al-Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin Allah asema hiki kitabu Qur'an hakina shaka, uongofu kwa wacha Mungu. Kisha akasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wale ambao wanaamini ghaib wakasimamisha sala na kile ambacho tumewaruzuku wakawa wao wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akaendelea akasema walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, wale ambao wanaamini kile ambacho tumekuteremshia, wama unzila min qablika, na kile ambayo imeteremka kabla yako. Kisha Allah akasema wa bil akhirati hum yuqinun, na wao wanayaqin na akhira. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Yuqinun, wakawa na yaqin. Ukiangalia aya nyingine fi surati Luqman, Allah asema Alif Lam Mim tilka ayatul kitabil hakim hudan wa rahmatan lilmuhsinin alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Fi surati Luqman. Hiki ni kitabu ambacho ni kitabu cha hikma, ni uongofu na rehma wanaofanya mazuri. Kisha Allah akasema alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Hizo ndio ni aya ziko chungu nzima, lakini kwa sababu ya wakati tutosheke na hizi aya mbili. Watu wa motoni wamesifika ya kuwa wao hawana yaqeen. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, wa idha qila inna wa'da Allahi haqqun was-sa'atu la rayba fiha qultum ma nadri mas-sa'a in nadhunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinin. Watu wa motoni wamesifika na ni watu ambao hawana yaqeen. Ndo Allah asema fi surati Al-Jathia, wa idha qila inna wa'da Allahi haqq, makafiri wakiambiwa ya kuwa ahadi ya Allah ni ukweli, wasaatu la raiba fiha, ya kuwa qiyama hakina shaka, qiyama itafika. Wao walikuwa wanazungumza maneno, wanasema qultum ma nadri masaa, hii qiyama nyinyi mnaoizungumza sisi hatuijui. Wakiambiwa kuwa kuna qiyama, wao wanasema qultum ma nadri masaa, hii qiyama sisi hatuelewi, hatujui. Kisha wanasema inna dhunnu illa dhannan, sisi tunadhania tu, tunadhania kuwa kuna qiyama, tunadhania dhania tu. Wama nahnu bimustayqinin, hatuna yaqini ya kuwa kunao qiyama. Lakini Muislamu wa kisawasawa atakiwa awe na yaqin, awe na ilmu yaqin, awe na ainul yaqin, awe na haqqul yaqin. Tukiangalia hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sikiza hii hadithi kwa makini. Mtume asema alqulubu aw'iya ba'dhuha li ba'd, alqulubu aw'iya ba'dhuha li ba'd, fa idha sa'altumullaha azza wa jalla ayyuha an-nas fas'aluhu wa antum muqinuna bil ijaba fa inna Allaha la yastajibu li'abdin da'ahu an dhahri qalbi ghafil.
Hadith Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-qulubu aw'iya ba'daha li ba'd. The hearts are like vessels. Nyoyo ni kama chombo, vyombo. Hizi nyoyo zetu ndo zinahifadhi khairi, zinahifadhi shari. Ndo Mtume akasema alqulubu awiya ba'dhuha li ba'd. Kisha Mtume akaendelea akasema fa idha sa'altumullaha azza wa jalla ayuha nnas fas'aluhu wa antum muqinuna bil ijaba. Mukimuomba Allah basi mumuombe na yaqini ya kuwa Allah atawajibu. Lakini sisi leo tuomba dua, twajibiwa kweli? Leo sisi twaomba dua lakini tuko vile vile. Kwa sababu gani? Sisi twaomba dua lakini hatuna yaqini ya kuwa dua itajibiwa. Sisi twaomba dua kwa fujo fujo, wewe waomba dua lakini akili haiko katika dua, wewe wapiga fujo tu. Ndio maana sisi twaomba Allah, tuko vile vile. Sisi twaomba lakini hatuna yaqini. Sisi twaomba ni fujo tu. Dua yaombwa kwa khushu', dua yaombwa kwa yaqin. Yale maneno unayoomba unakuwa na yaqini ya kuwa Allah ataikubali. Lakini sisi leo tuomba dua stihizai, kuchekacheka, fujo. La, tutaomba miaka yote, tutaomba miaka yote, lakini tuko vile vile. Dua yatakiwa tuwe na khushu' tukiomba dua. Dua tukiomba tuwe na yaqin. Fasalu llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muko na yaqin Allah ataikubali dua. Kisha Mtume akasema fa inna Allaha la yastajibu li'abdin da'ahu an dhahri qalbi ghafil. Allah haikubali dua mtu ambaye moyo wake umeghafilika. Wewe waomba dua, akili haiko katika dua. Wewe waomba dua lakini hujui wazungumza kitu gani. Yatakiwa tukiomba dua tuwe na yaqin na Allah subhanahu wa ta'ala. Faida, tukiwa na yaqin subhanahu, tukiwa na yaqin tutapata faida gani? Faida ya kwanza, yadha'u sahibahu daiman fi mawdhi'i al-ikhlas was-sidq. Ukawa na yaqin, faida ya kwanza utakuwa na ikhlas na utakuwa ni mkweli. Faida ya pili, yurithu tawakkulu ala Allah wazuhd fima inda an-nas. Ukawa na yaqin inakupelekea uwe na tawakkul. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Kwa hivyo ukawa na yaqin inachangia uwe na tawakkul, kisha wazuhd fima inda an-nas, na kupuuza yaliyomo kwa watu. Ukawa na yaqin, basi wewe unakuwa huingilii mambo ya watu, kwa sababu Mtume asema ukitaka kupendwa na watu, Mtume asema ukitaka kupendwa na Allah, izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Ukitaka kupendwa na Allah, ipuuze dunia. Dunia isikushughulishe mpaka ukaisahau akhira yako. Mtume asema izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipuuze dunia, Allah atakupenda. Kisha Mtume akasema wazhad fima inda nnas yuhibbuka nnas, yapuuze yaliyomo kwa watu, watu watakupenda. Usitake kuingilia ingilia mambo ya watu. Lakini sisi leo kila jambo ya watu tunataka kujiingiza. You want to be one of the members of the topic. Kila jambo mtu fulani bwana yeye pia yuko ndani, mtu fulani bwana yeye pia yuko ndani. Lakini ukitaka kupendwa na Allah, puuza dunia. Dunia isikuvae mpaka ukaisahau akhira.
Kisha Mtume akasema yapupenda. Ni kama Mtume akwambia usiingilie ingilie mambo ya watu, utachukiza, utachukiwa. Lakini ukawa kila jambo ya watu bana, ukawa wewe wataka amani yako tu, watu watakupenda, watu watakupenda. Jambo la tatu, alyaqin yuzidu almuslim min rabbih qurban wa hubban wa ridha. Ukawa na yaqin mwanzo inakukurubisha kwa Allah kwa kupendwa na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, yaksibu sahibahu al-izza warif'a wa yubaidu an mawatin adh-dhilla. Ukawa na yaqin Allah hukunyanyua, unaishi katika huu ulimwengu unakuwa na izz, unakuwa mimi niko na yaqin ya kuwa riziki yangu hakuna atakaichukua. Lakini sisi leo tuna tabia ya uhasidi, hatuna yaqin. Bwana yule amefungukiwa yule jicho la, tukawa na uhasidi, hata mashallah hatusemi. Bwana muona yule bwana amenunua kitu fulani bwana yule, tukawa na uhasidi. Lakini tukawa na yaqini ya kisawasawa, Allah subhanahu wa ta'ala tutapata izza, Allah atatupa izza na atatuondoshea udhalili. Kwa hivyo Muislamu yatakiwa tuishi katika huu ulimwengu tuwe na yaqin na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا، ألا فصلوا وسلموا على من أمركم بالصلاة عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.